Oya, tulia hapo hapo, yaani ukiinuka tu na kuumiza. Najua una stress zako, kuachwa, kufumania, sijui nini, ila hizo stress zako hizo zisiwe chanzo cha kuharibu siku za watu. Unasikia wewe? Yaani kila mtu humu ndani ana mizigo yake. Wewe mshamba nini wewe?
Ah, mm. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka.
Haya sawa, mi sikai mbali na hapa. Leo mguu wako mguu wangu, hapa jua tu napokaa, maana kuna leo na kesho. Sisi binadamu sio wa milele hapa.
Hapana, kama hutojali tutaenda siku nyingine. Leo sijisikii vizuri mdogo wangu.
Hata sio mbali bwana. Hata hivyo jana tu hapa nilikuwa na shoga yako Sandra.
Sandra anaishi huku?
Hapana, alikuja tu kunisalimia nyumbani kwangu.
Sawa basi, ngoja niende ndani nikamwage mwenzangu, alafu twende wote huko. Lakini mdogo wangu, usije ukamwambia Sandra kama umeniona hapa.
He, kwa nini? Mna ugomvi au nini?
Hatuna ugomvi, yaani nataka tu nimfanyie surprise.
Usijali katika hilo, maana hata shoga yako Sandra ana maisha ya kujifichaficha kama yako.
Basi sawa, ngoja niende ndani alafu nitarudi twende.
Sawa dada, fanya haraka. Haya.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea ni nini, lakini kosa langu lilikuwa moja.
Ah, asante.
Haya, mimi ndo naishi hapa, kwa hiyo karibu sana.
Nimefurahi kupafahamu zaidi.
Haya, mniambie, unakunywa kinywaji gani? Soda au juisi?
Kwa leo naomba maji tu.
Maji tena? So chukua hata soda unywe kidogo.
Hapana, kwa leo maji yananitosha.
Haya, ngoja nikakuletee maji.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku.
Dondola.
Isha.
Oh, mume wangu, kumbe usharudi. Danisha, huyu ni mume wangu, anaitwa Dondola.
Nashukuru kufahamu shemu. Habari yako?
Salama tu za huko.
Salama kabisa.
Mume wangu, huyu ni dadangu wa hiari, anaitwa Nisha. Tulipotezana muda kidogo, tumeonana juzi juzi tu hapa.
Karibu sana shemeji, na ujisikie upo nyumbani.
Asante Shem, asante sana.
Kaeni, mbona mmesimama?
Oh, yeah. No. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee.
Vipi, kwema?
Leo jina langu.
Kwema kabisa bosi.
Mbona unaniangalia hivyo?
Jamani, kwani leo mchana hatuli? Au utaratibu hapa kwenu ukoje? Naongea na wewe, unamwangalia yule wa nini?
Lazima niangalie mimi kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba. Alafu jina langu unalijua. Kwa hiyo ukome kuniita wewe.
Basi samahani, nisamehe kwa hilo, ila jina lako lingeanziwa na mama fulani, ingekuwa rahisi sana mimi kukukumbuka.
Ah ah. Endelea kukaa hapo hapo. Humu ndani wote tumebaki wanawake. Sio kama kuna mtu yoyote humu ndani anasikia njaa, anaweza kwenda kuingia jikoni yeye mwenyewe.
Siku hizi una jeuri. Ulivyoanza kuingia kwenye ndoa ukuwa hivyo, lakini sasa hizi una jeuri kama zote.
Lazima niwe na jeuri. Niko kwenye ndoa mwaka wa 3. Wengine hata miezi 6 imewashinda. Wewe uogope?
Mimi niende zangu jikoni, maana hichi kinachoendelea hapa sio biashara zangu kabisa, na nikata.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo.
Ah, jamani, acheni mimi niwaache. Unajua mdogo wangu nilikwambia kule nimemwacha mtu.
Mbona mapema shemeji? Mimi nilitarajia utasubiri chakula ili utie baraka.
Nitakuja kula siku nyingine shemu. Mazali nishapajua hapa na ni kwa mdogo wangu. Nitakuja kula sana ni mpaka mtanichoka.
Aya dada, na mimi siku nitakuja nyumbani kwako nimjue huyo shemeji.
Sawa.
Hivi shemeji unakaa maeneo haya?
Hapana, anaishi Masaki. Hapa amekuja tu mara moja kwa shemeji yangu.
Kwa hiyo ndio hivyo, mi naomba niwaache.
Basi mke wangu acha nimtoe.
Sawa, karibu dada.
Haya, asante.
Nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha, sikunivunja.
Nisikilize wewe. Kwanza kabisa acha kunipigia na namba mpya. Umenisikia? Nafanya kama hatujawahi kujuana kabisa. Na namba yangu futa. Yaani isahau kabisa. Umenisikia? Usinifanye nibadili lugha. Usinifanye nibadili lugha. Tena leo umenikuta niko vizuri. Next time utanifanya nikutukane vibaya sana. Utanifanya nije na lugha ya matusi nikakutukana matusi hapo mpaka ukashangaa. Acha kabisa. Acha kabisa kunitafuta. Sitaki tena ukaribu na wewe. Nadhani umenielewa. Yaani huyu nifanye nini? Hivi wewe umeitwa hapa kufanya kazi au kukaa tu sebuleni? Maana kila saa mara umekunywa hichi, mara umekula hiki, mara umefanya hivi. Ndio wafanya kazi wenzio wanachokifanya hicho? Eh?
Oya sister, sikujui unijui. Naona kabisa unataka kunipanda kichwani kwangu.
Basi utanifanya nini? Eh?
Oya sikia, mi sioni kesi kabisa kupoteza hii kazi, na ukiendelea kuniletea dharau zako nakuja nikuumize humu ndani afu nijichenge. Unasikia wewe? Tulia hapo. Oya, tulia hapo hapo, yaani ukiinuka tu na kuumiza. Najua una stress zako, kuachwa, kufumania, sijui nini, ila hizo stress zako hizo zisiwe chanzo cha kuharibu siku za watu. Unasikia wewe? Yaani kila mtu humu ndani ana mizigo yake. Wewe mshamba nini wewe? Unataka kunizoea wewe.
Kuja nimuumize mimi, siandafii mtu yoyote mshambani. Anataka kuanza kutawala watu. Lete ngolo wanje. Nitakubamiza kweli. Eti anataka kunipiga. Akudadadeki.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena.